Hofu ni roho, nawezaje kuishinda? Timotheo wa pili 1:7. Hofu ni roho. Kwa kama hofu ni roho, ukiweza kuishinda roho ya hofu, kuna baadhi ya vitu utakavyokuwa unavifanya ambavyo mtu ambaye hajaishinda hiyo roho ya hofu hawezi kuvifanya. Kama Mungu hakutupa sisi roho ya hofu, ametupa roho gani? Kuna roho mbili zimetajwa hapo. Roho ya kwanza, maana Mungu hakutupa roho ya hofu, woga ndio hofu hiyo.
Roho ya woga, bali ya nguvu,
Ya nguvu. Kuna roho ya kwanza ulipewa na Mungu. Kwa Mungu amegawa roho gani? Ya kwanza ambayo amegawa ya nguvu. Nyingine na upendo na ya moyo wa kiasi.
ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Sasa nisikilize vizuri. Kumbe roho ya hofu ni ya shetani, si ndio? Kazi ya roho ya hofu ni nini? Kuzalisha nguvu inayokuambia huwezi kufanikiwa, kuzalisha nguvu inayokuambia huwezi kutoboa, wewe huwezi kupita hapa, huwezi. Wamejaribu wengine wote wameshindwa. Sasa kama hii roho ya hofu kazi yake ni kuzalisha kukata tamaa, kushindwa kuendelea, kushindwa kupambana. Sasa unaambiwa Mungu ametupa roho ya nguvu. Hii roho ya nguvu ni ya nini? Hii roho ya nguvu ni ya kushindana na roho ya hofu. Kwa mara zote hofu inapoinuka, mara zote wasiwasi unapoinuka, hii roho ya nguvu ambayo Mungu ametupatia inazalisha nguvu nyingine ya kuiambia roho ya hofu, mimi ninaweza nikapenya hapa na nikashinda. Mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa roho ya hofu inazaliwa ndani, alafu roho ya Mungu ndani na yenyewe inazaa nguvu, inakuambia unaweza ukainuka, unaweza ukasonga mbele, hautaishia njiani. Ghafla unapata ujasiri, unasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya Mungu ya nguvu ndani ya mtu. Unajuaje kama unao roho ya nguvu ndani yako? Pale ambapo kelele zinatoka nje kwamba huwezi kufanikiwa, pale ambapo mazingira yanakuambia huwezi kufanikiwa, pale ambapo dalili zote zinaonekana kabisa kwamba hapa huwezi kufanikiwa, lakini kuna ari huku ndani inakuambia never, jaribu tu, huwezi jua, inawezekana ukafanikiwa. Unajaribu kuangalia mazingira ni kama yanakukatisha tamaa, lakini ndani yako kuna nguvu inakuambia no, unaweza kufanikiwa, wewe jaribu tu. Mbona wengine wamefeli? Wanasema ni wengine, mimi sitafeli. Hiyo roho ya ujasiri ni roho ya nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa nawezaje kuishinda roho ya hofu? Point ya kwanza, nawezaje kuishinda roho ya hofu? Ni lazima niombe roho ya nguvu kutoka kwa Mungu ije ndani yangu. Roho ya Mungu ya nguvu ikija ndani yako, pahali ambapo wengine wote wanaona hatuwezi kupenya, roho ya nguvu inakwambiaje? Wewe sio sawa na wao. Ni kweli wale wameshindwa, ila wewe una nguvu nyuma yako ya Mungu inayokuambia unaweza ukafanikiwa hapo. Unajipatia nguvu wewe mwenyewe, unasonga mbele. Dawa ya roho ya hofu ni nini? Roho ya hofu anaitoa nani? Anatuwekea sisi, ndio? Kazi yake ni nini? Kutunyima ujasiri wa kuanza kitu, kutunyima ujasiri wa kufanya mambo fulani fulani, kutunyima ile ari ya kuthubutu mambo. Eti umefungua biashara ya kwanza imefeli, hutaki tena. Hiyo ni kazi ya roho ya nani? Ya shetani. Inaitwa roho gani? Ya hofu. Dawa yake sasa, hii roho ya hofu ambayo anayezalisha shetani ni roho gani? Ya nguvu. Inayozalishwa na nani? Na Mungu. Kwa kumbe roho ya nguvu Mungu ameiandaa mahususi kupigana vita na roho gani? Ya hofu. Shetani ameiandaa roho yake ya hofu, na Mungu anajua hii roho iko ndani ya wanadamu, watashindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya kuwa na roho ya nini? Ya hofu. Mungu naye ameanzisha roho yake na ametuingizia huku ndani, tunayo. Kwa hiyo hatuna roho ya hofu, lakini tuna roho ya nguvu. Kwa hiyo shetani anapoleta hofu ndani yako kwamba wewe hauwezi kufanikiwa, inabidi uwe makini kugundua kwamba ninayo roho nyingine ya nguvu ndani yangu. Na hii roho ya nguvu unaipataje? Unaipata kila unapokiri ushindi mahali ambapo hakuna ushindi. Nawezaje kuiomba roho ya nguvu? Naweza kuiomba roho ya nguvu kwa kukiri mshindi kila eneo ambalo kunaonekana hakuna ushindi. Kwa nawezaje kushinda roho ya hofu? Kwa kukiri ushindi kila eneo ambalo linaonekana halina ushindi. Kwa unaonekana ni mgonjwa sawa, hofu inanijia, pengine nakufa hivi, pengine nitalazwa. Ghafla kumbuka kuna roho ya nguvu Mungu ameachilia. Hii roho ya nguvu inakuja kwa kukiri. Nasema no, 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 siwezi kufa na huu ugonjwa. Mimi ni mzima kuanzia sasa. Yesu ananiponya kuanzia sasa. Sitalazwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Uzima ni haki yangu. Unapozidi kutamka maneno, kuna nguvu ya Mungu inazaliwa ndani. Ghafla unajikuta umezima, umeingia, hofu imeondoka, unapiga mbio kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu roho ya hofu imeshindwa na roho ya nguvu. Unaweza ukaanza biashara leo ikafeli mara 5, lakini kama una roho ya nguvu ndani yako hautachoka.
Unapata ujasiri ghafla, unasema nitaanza tena, hata kama kwa udogo, lakini nitaanza tena. Unaanza kwa udogo, lakini hatua zinaongezeka, unakuwa hatua kwa hatua, ghafla udogo wako unakuwa mkubwa. Na ndio maana Biblia inasema, huu nani wewe unayedharau mwanzo mdogo? Mwanzo mdogo unamaanisha nimeanza hatua ya imani kuelekea kwenye ukubwa. Kwa hiyo mtu ambaye ameanza kwa udogo ni bora sana kuliko mtu ambaye hajaanza akisubiria ukubwa. Anayeanza na mtaji wa 50,000 ni wa maana sana kuliko anayesubiria mtaji wa milioni 1. Kwa sababu huyu wa mtaji wa 50,000 anapoanza kwenye hatua zake, anajifunza siri za biashara, anajifunza hatua kadhaa za kibiashara, mpaka anafikia hatua za kumiliki biashara milioni 1, ameshajifunza vitu vingi vya kutosha. Kazi yako ni moja tu, kukiri ushindi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni kweli mazingira yanaonekana hali si shwari, lakini mimi naona mazingira haya yanabadilika katika jina la Yesu. Nitafanikiwa katika jina la Yesu. Siku imepita sijauza, siku imepita sijafanya kazi yoyote, lakini haimaanishi ndio maisha yangu yatakuwa hivi, haimaanishi ndio mwisho wa biashara yangu. Huu ni mwanzo tu, naelekea kwenye hatua nyingine. Unajiambia, unajiambia, unajiambia mwenyewe, uzalishwaji wa nguvu mpya unaanza. Kesho na kesho kutwa umepiga hatua nyingine. Kwa nini? Umeishinda roho ya hofu. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwenye kushinda roho ya hofu ni huku kujitenga na kila mtu mwenye mawazo yanayoashiria kushindwa na sio kushinda. Kujitenga na kila mtu mwenye mawazo yanayoashiria kushindwa na sio kushinda. Mtu yoyote anayekuambia huwezi kufanikiwa, huyo mtu hatakiwi kuwa rafiki yako kamwe, abadan kwenye maisha yako. Mtu ambaye hawezi kutia moyo, kila akija tu wewe huwezi kufanikiwa, hii biashara jaribu, wengine wameshindwa, wewe ndio utaweza. Wanasema huyu mtu ameniambia wengine wamejaribu akashindwa, huyu mtu ni mwenyeji kwenye huu mji kuliko mimi. Unaona shida ilivyo ajabu, amekushinda wewe, anakuinulia mtu, anamwambia wewe huwezi kufanikiwa, wewe sio wa kwanza, watu wamejaribu hii biashara, mbona wameshindwa wengi, wewe ndio utaweza. Mimi ni shahidi, na rafiki yangu aliweka milioni 2 hapa zimeisha, na rafiki yangu aliomba kazi pale hakupata, na rafiki yangu ana vigezo, anajua Kiingereza kuliko wewe, amesoma kuliko wewe, lakini aliomba kazi pale akakota. Wewe una nini utapata? Huyu mtu ukimpa nafasi kwenye maisha yako, anakuhubiria kushindwa badala ya kushinda. Kwa hiyo huyu mtu na yeye anatumiwa na roho gani? Ya hofu, kuja kukuambia huwezi. Kwa jambo la pili ni nini? Kujitenga na kila mtu ambaye hana mawazo mazuri kwenye maisha yako. Kila anapoinuka anakuambia tu huwezi kufanikiwa, hii biashara ni ngumu, hautatoboa, labda badilishe, ile ndio sio nzuri. Maneno yake yote mara zote ni ya kuvunja tu moyo. Huyu naye ni adui anayetumiwa na roho ya hofu kuja kuingiza hofu ndani yako. Kwa hiyo hatua ya pili ni kujitenga na kila mtu. Anaweza kuwa ni mchumba wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni rafiki yako, maadamu ni mtu tu ambaye anakuja kukwambia huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa hapa, huyu mtu mkwepe kwa nguvu zako zote. Ni bora mtu anayekuambia hivi unaweza, hata kama wewe huoni kuweza, kuliko mtu anayekuambia hivi huwezi, hata kama wewe unaona unaweza. Nielewe vizuri. Mtu anayekuambia hivi unaweza hata kama unajiona huwezi, huyo mtu ni bora kwa sababu ana uwezo wa kugeuza akili yako ukajitazama kwa uwezo mwingine na ukaweza, kuliko anayekuambia hivi wewe huwezi hata kama unajiona unaweza. Kwa nikwambie kitu, kama kuna nguvu kubwa inayoua hatima za watu, sio nguvu ya ndani, ni nguvu ya nje. Lakini ukweli kwamba haitakiwi nguvu ya ndani. Kwa mfano mzuri, mimi naweza nikaamka asubuhi nikasema hivi, nataka kufungua biashara fulani. Nimejianisha, nimefanya uchunguzi wangu, nimekubali kufanya biashara. Na kwa sababu nimeamua mimi mwenyewe kwamba nataka kufanya biashara, automatic nimejipanga na kila changamoto itakayokuja. Akitokea mtu mwingine hivi, huwezi kufanya biashara. Kwa kuwa mimi huku ndani nimeshadhamiria, nisipomsikiliza nitafanya ile biashara. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini kinachotokea nini? Ni kwamba tumewapa watu wa nje uwezo wa kusema na sisi zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe hujiambii kama unaweza. Unasubiri watu waje kukwambia hivi unaweza. Na bahati mbaya zaidi, dunia hii tulionayo hakuna mtu anayefurahia ufanikiwe kumzidi, hayupo. Hayupo. Tuko hapa sasa hivi wote hapa. Ukiwa na hela nyingi unizidi mimi, kibinadamu najisikia vibaya, hata kama sio kwa ubaya. Wewe vizuri. Najisikia vibaya hata kama sio kwa ubaya, yani kwamba hela imenizidi mimi hela, acha na mimi nipambane niwe na hela. Kwa hiyo nimejisikia vibaya, si kwa ubaya, sio kwa wivu mbaya, lakini nimejisikia vibaya. Hata hapa sasa Anatokea kusema hivi, nataka nigawe msaada. Nani ambaye ana suggest tumsaidie au mnampendekeza nani tumsaidie? Wote hapa anamuuliza kwanza msaada wenyewe msaada gani? Akisikia msaada wa nguo anasema mimi na nguo nyingi, ila Dennis hana nguo nyingi. Tumpe Dennis. Kwa nini? Kwa sababu tayari yeye anacho. Si ndio? Haya, nataka tutoe msaada wa ng'ombe. Sasa mimi ng'ombe nitawalaza wapi? Mama mchungaji pale ana eneo. Tupe mama mchungaji. Kwa nini tumeangalia mazingira? Yaani unajiangalia kwanza wewe. Mimi ng'ombe nitaweka wapi? Sina pa kuwaweka. Ila fulani unamsogezea. Ila ukisikia nataka kutoa msaada wa fedha, mtaji milioni 2.